Siogopi kitu, jua nilisema mengi toka tumboni la mama. Hapa nikisema na wanadamu wa kempo misiumi. Edwin ni rafiki yangu kipenzi sana, tena kipenzi sana toka utotoni yani.
Toka utotoni.
Mimi nalala kwao na anakuja kulala kwetu.
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media Online, kama kawa, mimi naitwa Roy OG. Au vipi bwana? Ukipenda niita Roy OG Master utakuwa au hujakosea. Na leo kwenye exclusive interview au vipi? Au kwenye kipindi chetu cha leo tuko na bimdada ambaye ukimcheki tu sura sio ngeni bwana. Ni bimdada wa vibe au vipi? Kauli mbiu yake niite tu, niite tu, usiogope. Hapa ni camp bro au vipi? Nikamua leo nimsogeze tupige zetu ma story. Kama ndo first time kutembea hapa, fanya kama subscribe, like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri kama hivi hapa au vipi? Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Harakati zingine zinasemaje?
Ah, fresh kabisa.
Fresh kabisa. Na sasa hivi watu wanakutambua kwa jina la niite tu, niite bro, usiogope au vipi? Leo tungependa kujua jina lako la ukweli bwana, unaitwa nani?
Jina langu la ukweli naitwa Berta, naitwa Cheka. Tena mimi ni mlala oji, usiogope popote pale ukishaniona.
Niite tu.
Niite bro, hapa ni wapi?
Au sio?
Najua hapa ni kempo mdogo wangu bro, najua we ni bro. Yaani najua hapa ni kempo, siogopi chochote chile.
Au sio? Ya, na labda Berta ana miaka mingapi sasa hivi Berta?
Na miaka mingapi? Mimi na miaka 17 tu.
Ana miaka 17 tu, au sio?
Asia mdogo wangu.
Mdogo wako mimi. Sawa wewe dada yangu lakini. Au sio? Ya, labda Berta nyumbani kwao wamezaliwa ni wangapi?
Nyumbani kwetu kwa mama mimi ni wa sita.
Sita.
Nyumbani kwa baba mimi ni wa sita, nyumbani kwa mama mimi ni wa tatu.
Wewe ni watatu. Au sio?
Asio.
Nakubali sana. Ya, na labda hizo kauli mbiu za niite bro, niite bro, usiogope zilitokana na nini?
Eti niliingia mwenyewe jua nilifeli sekondari kwenda chuo, ila kufeli penzi langu sina hilo chaguo.
Au sio?
Nikaona tu acha nikuwe mwigizaji, banze nioji tu kila mara, yani nisiogope bro, nite. Najua hapa ni kempo, yani siogopaji.
Ogopagi kitu.
Siogopi kitu, jua nilisema mengi toka tumboni la mama. Hapa nikisema na wanadamu wa kempo misiumi.
Au mimi. Ya, na labda Edwin ulikutana naye wapi kwanza mpaka mkawa mabesti?
Edwin ni rafiki yangu kipenzi sana, tena kipenzi sana toka utotoni yani.
Toka utotoni.
Mimi nalala kwao na anakuja kulala kwetu.
Au sio? Ya, na mpaka sasa hivi kuachana tu na Edwin una marafiki wangapi kwanza?
Yani mimi tofauti na Edwin sina rafiki hapa kote kempo.
Hauna rafiki? Kwa nini hauna rafiki?
Nilimpenda tu na mwingine rafiki yangu huyo Fatu ndo besti yangu tu yeye na Edwin basi.
Leo na Edwin basi. Au sio? Ya, na moja kati ya klipu yako ambayo tulionaga ukasema kuwa wewe ndo mrembo hapa nyumbani kwetu kabisa bwana, unawashinda wanawake wengine wote pale. Labda unaona ni kitu gani ambacho umewashinda mademu wengine hapa nyumbani kwetu?
Wengine wanaitwa Bibosile, wengine wanani, majina ni mengi. Ila mimi ni mzuri kwa yule alionipenda. Na hapa nasimama hapa najikuta mimi ni mzuri tu. Jua sina kasoro, Mungu hakuumba mtu wa kasoro hata mara moja. Ila ni wa maneno ya watu, hiyo usiogope bro. Ila niite tu hapa. Popote pale wewe niite. Yaani usiogope bro, wewe niite tu.
Niite tu. Ya, na mpaka umwambie mtu hapa ni camp bwana, hapa ni camp, wago unamaanisha nini kwanza?
Hapa ni kempo tu bro. Yaani mimi siogopi chochote kile. Nijengea mwenyewe. Jua nifanye nini? Kumvuta mama machozi. Jua nilifeli sekondari kwenda chuo. Mimi nataka nimjengee mama nyumba. Nataka nimnunulie mamangu gari. Sitaki kumjengea mamangu nyumba hapa kambini Nyarugusu, hapana. Mtaa mwingine mimi nitamjengea mama nyumba. Kama ni Kigoma, kama ni Dar, mimi nitamjengea mama nyumba. Jua najua Mungu atanibariki, nitamjengea mama nyumba. Na yule wote anasikia sauti yangu, naomba msaada kwa kila mtu, na tena msaada mkubwa sana. Nataka mniuzie simu iPhone.
Ya, na hivyo ndio vitu ambavyo pekee umevikosa, nyumba pamoja na simu.
Ndio nimevikosa hivyo na kitanda pia.
Na kitanda.
Yaani mimi natamba mtandaoni lakini godoro mimi sina kivile. Jua maisha yetu ni ya chini, nilikuza bila mama bila baba. Kwa leo ndo sijakuziwa na mama, sijakuziwa na baba. Nikaona acha nimvute mama machozi asiumie, mimi ni mwana wake.
Au sio?
Au sio?
Na tuzungumzie hili hapa bwana, Berta ana mchumba.
Mimi sina mchumba, mimi nipo single. Yaani maana ya kuwa na mchumba hapana, nitaharibisha kipaji changu kwa sasa hivi. Ya Mungu alinibariki kipaji kama hiki.
Au sio?
Ya, na labda ni kitu gani ambacho kinapelekea Bertha awe single bwana?
Mimi nataka kwanza nimvute mama machozi, yengine baadaye. Najua mimi ni wa kike, nikimjengea mama nyumba, nikifanya maisha yangu, na mimi nitajitafuta mwenyewe, au mtanisaidia msaada, kama mtanifungulia saluni, kama mtanifungulia maduka, ishakuwa ni yani msaada kwa kila mtu hapa Kempo, mimi sijikuti sana.
Na hapo unasema kuwa unataka umvute mama machozi bwana. Labda machozi ambayo mama anayatoa bwana au vipi? Yanatokana na nini?
Mama aliitwa malaya kwa ajili yangu, mimi sitaki mamangu aitwe malaya. Nataka nimvute tu mama machozi. Yaani nikimuzia nyumba hata Dar es Salaam, nitamvuta mama machozi hata pia nikimuzia gari.
Au sio? Ya, na leo hivi mwanaume yote yule akajitokeza akukutongoza Bertha bwana, unaweza kumwambiaje?
Mimi nitasema sasa hivi, yaani sasa hivi nataka kuwa single. Najua mimi ni mtoto mwanamke, kesho yake nitakuwa na familia yangu. Lakini nikimvuta mama machozi ndo nitajua wengine yote ile ndo itatokea. Jua najua yote ni mipango ya Mungu, na paka nasimama hapa ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Au sio?
Au sio? Jua okay.
Nakubali sana. Niite tu, niite.
Niite bro, usiogope, najua hapa ni wapi, hapa ni camp. Yaani usiogope popote pale ukiniona, niite, yani mie siogopi. Nilisema mengi toka tumboni la mama. Nataka nimvute mama machozi. Ila wengi wananitukana mtandaoni, nasema yote shega mdogo wangu, yani mimi siogopi lights.
Uogopi chochote.
Siogopi chochote kile.
Kwa Bertha, labda wewe unapenda wanaume wa design gani kwanza, weusi, weupe, warefu kama sisi au wafupi?
Mwanaume nitapendaga, sio sasa hivi lakini ila nitapenda kama atakuwa mrefu.
Yeah.
Mungu ndo atanipa, jua mimi ni mwanadamu, mimi siwezi kujichagulia. Mungu mwenyewe ndo analijua mimi ni mwanadamu.
Sasa nikwambie kitu.
We.
Mimi nishatokea kukupenda.
Shato yangu nipenda. Mimi hapana, mimi napenda niendeleze kipaji changu. Nataka niwe single mwenyewe, jua nimvute tu mama machozi. Nikimjengea mama nyumba au nikimnunulia gari, na najua nitatoboa, nitafika dida. Ila namuomba Mungu wa mbinguni, Mungu atanisaidia. Kama ni mimi mlala oji ndo namuomba Mungu, Mungu atanisaidia kwa vyangu vitu vyote. Najua mtanitimizia na msaada wote kwa watu wote wa Kempo, kwa watu wa wapi, nataka msaada. Mimi sijikuti sana kama wengine. Je, najua mtu akikuwa na brand apendaji kuongea na wenzake. Mimi sina mrafiki, mtoto mkubwa yote shega ni mdogo wangu. Jua najua hapa ni wapi bro? Hapa ni Kempo. Siogopi chochote kile kikitimia kwa ajili yangu.
Niite.
Niite bro, yani usiogope.
Ya, na hapo ulisema kuwa una uhitaji wa nyumba na simu bwana. Na mimi nimejitokeza hapa peke yangu, nitakununulia hiyo simu na nitakujengea hiyo nyumba.
Mungu akubariki sana tena Mungu akulinde.
Ila napenda nikuoe.
Utanioa tu mambo ikisha tukishamjengea mama nyumba, tukishamuzia mama gari, vingine ndio tunafanya baadaye. Usiogope bro. Najua hapa ni Kempo, usiogope popote pale.
Au sio?
Au sio?
Niite.
Niite bro, yani popote pale. Ukiniona hata mtaani nenda na tamba tamba. Niite popote pale, nikimvuta mama machozi. Kama we ni riziki yangu, najua utamvuta mama machozi.
Labda una lolote lile ambalo unaweza ukawaambia watu wote ambao waga wanakupenda bwana.
Walionipenda wote na mimi nawapenda. Sinaga unafiki hapa kote Kempo. Mimi wote tu nawapenda, wa dada zangu, wa mama zangu, wa baba zangu, wadogo wangu wote hapa Kempo mimi nawapenda. Ila nasikia mnaniongelea mabaya. Mimi sitaki kuongelewa mabaya. Mimi sio wa kwanza kuwa malaya hapa Kempo. Mbona mlisema Dogo Zuu ni malaya, mbona anamjengea mama kama nyumba? Yeye kama nani kamjengea mama yake nyumba? Na mimi ni nani nisimjengee mama nyumba? Bro, sitaki kuongelea na watu. Najua hapa ni Kempo, sitaki maneno mengi. Sitaki maneno mengi. Najua tu hapa ni Kempo. Sitaki mtu akuniongelea vibaya. Nasikia mtandao natukanwa sana. Eti yetu shega tu. Jua najua hapa ni Kempo.
Unajua ni wanadamu tu hawakutaki
Najua ni wanadamu tunapita.
au sio?
Tena hapa sio nchi yetu. Tunapita tu.
Ya, na tunaelewa kuwa mademu hapa nyumbani kwetu au mabinti wengi hapa nyumbani kwetu wanakuwaga na majina ya kujitapa. Kwa nini Bertha hana jina la kujitapa?
Waulize kwa Kibosile, mazombi, manani.
Au mazombi ndo nani?
Mazombi nasikiaga tu mtaani, mimi situmiagi simu ila nasikiaga majina ya watu.
Ya, na kwako wewe Bertha au vipi? Labda uoga unahisi ni mwanamke gani mrembo kwa hapa nyumbani kwetu sana ambaye anawashinda wote hapa?
Yaani Mimi msanii mkubwa ndio mimi namjua sasa hivi hapa kote camp. Tofauti na Nyago na Dogo Zuu, najua na wafollow pia. Ndio wasanii wakubwa hapa kote camp. Wote wakaka zangu, wote nawapenda, jua wanasikia, wanaona like zangu.
Unaona like zako. Au sio?
Au sio?
Yeah, labda una lolote lile la kuambia.
Mimi nataka tu ache kuniongelelea. Sitaki maneno mengi, nikuwe kitandani nikuwe na sehemu. Najua nikipita barabarani wengine wanafiki wangu wananisota kidole. Mimi sitaki kabisa. Ila na malengo yangu mwenyewe, jua nitamjengea mama nyumba.
Tutamjengea sisi sote sasa hivi.
Tutamjengea sisi wote. Hongera sana kaka, Mungu akubariki. Nataka ujitambulishe, majina yako ni nani?
Mimi naitwa Roy OG au ukipenda niita Master.
Master. Hii Master, nashukuru sana, Mungu akubariki. Yaani ukiniuzia tu simu umemaliza dunia bro. Najua hapa ni wapi?
Hapa ni Kempo.
Hapa ni Kempo. Wanaongeleanaga maneno mengi.
Usiogope, niite tu, niite tu.
Usiogope, hakulishi, hakuvishi, hata kufanya nini?
Hata kitu.
Hata kitu. Jua nilisema mengi toka tumboni la mama, hapa siumii.
Sio wewe. Nashukuru sana dada.
Okay.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Benety Media Online. Kawa kawa, mimi naitwa Roy OG Master bwana, au vipi? Na leo nilikuwa na Berta bwana, moja kati ya mabinti wenye vibe hapa nyumbani kwetu, na tulipiga zetu mastori mengi tu na tuliishi ndani ya dakika chache kwenye Benety Media. Kama ndio first time kutembelea hapa, fanya kama subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Behind camera niko na director Zege na sina mengi ya ziada.